Mabaya mno. Tuko hapa, kuna watu humu ndani wana maneno kama hayo pindi inapotokea tatizo. Wakamwambia, yaani maneno ilikuwa maneno magumu kwa yule binti Roda. Roda alinenewa maneno magumu, lakini yule binti Roda hakuvunjika moyo, hakuvunjika, hakukata tamaa, aliendelea kuwaeleza Petro yuko nje, Petro amekuja, Petro yuko nje, Petro yuko nje. Wakamwambia wewe unamwenda wazimu. Mwenda wazimu maana yake nini? Eh? Umechanganyikiwa, ni kichaa wewe. Hivyo mtu leo mama Nchula, wewe mwenda wazimu wewe. Mimi nakwambia hivi wewe, break ya kwanza sio kwa nyumba 10, serikali za mitaa. Unamkulalamika. Mama fulani, baba fulani, mtu fulani kaniambia mimi mwenda wazimu. Sikubali, anilipe kuku. Lakini Roda pamoja maneno yale ya karamu hakulalamika, hakuvunjika moyo, aliendelea kuwaambia mtumishi wa Mungu yuko nje. Nataka niongee na wewe. Unakuta maneno magumu, usivunjike moyo, usikate tamaa. Bwana anakutengeneza, Bwana anakuimarisha, Bwana anakuinua, Bwana anajua unakwenda wapi. Angalia kina Yusufu, ndugu zake wanakaa kikao, wanasema Bwana wa ndoto anakuja, wanakaa kikao, wacha tumue. Ni kikao kibaya mno. Ingekuwa dunia leo, yani yule wale ndugu wanakamatwa moja kwa moja, ni kesi ya uhaini. Kesi ya nini? Uhaini. Maana wamekaa kikao, wanajadili, bwana watoto huyo anakuja, acha tumkamate tumue. Na wanaongea hivi, wanaweka mikakati, tukishamuua nguo zake tuchukue kondoo moja tumchinje, tuchukue ile damu tumpake zile nguo, tumpelekee baba yake, tukamwambie mwanao tumemkuta ameliwa na nini? Wanyama wakali. Ni mipango ambayo inavunja moyo, inakata tamaa, lakini bwana wa ndoto akaendelea mbele kuwatembelea ndugu zake kwa wajibu wa baba yake. Nenda kawatafuta ndugu zako, je, wana hali gani? Lakini Yusufu pamoja na yale maneno na vikao vile hakuonyesha hila, hakuonyesha kuogopa, akaendelea na wajibu wake. Nataka ninene na wewe mwana wa Bwana, endelea, endelea na wajibu wako kwenye madhabahu ya Bwana, ili lango lako lipate kufunguka. Lango la mafanikio halifungukake hivi hivi, hapana, linakataa. Lango linahitaji mtu ambaye ameamua. Lango linafunguka mtu ambaye amemaliza. Lango linafunguka mtu ambaye king'ang'anizi. Ng'ang'ana, mwambie kung'ang'ana wewe, usikate tamaa na maneno ya Wafilisti, usikate tamaa na wanaofanyia mabaya, kwa maana mlango wako, kwa maana huduma yako, kwa maana vipawa vyako, kwa maana biashara yako, kwa maana ndoa yako, nasema kwa maana elimu ya watoto wako. Hujanielewa wewe. Mafanikio yoyote yanataka kukomaa. Hata Kristo mwenyewe pale msalabani aliongea akasema mwili hauna nini? Nguvu. Lakini alikomaa kubeba dhambi za binadamu wote walioko kipindi kile na mpaka leo. Ukiona zaliwa unazaliwa.
Dhambi. Bwana alikomaa. Nasema Bwana alikomaa. Yaani wengine kabla hujazaliwa, Bwana alikomaa pale msalabani ili lango lako liwe wazi, maana yeye ni lango kuu.
Asingekomaa pale, mimi nawaambia, mimi na wewe tusingekuwepo hapa, tusingekuwepo hapa. Lakini yeye alikomaa peke yake, alikomaa peke yake, alikomaa, yaani alijizatiti. Mshike mkono jirani yako, mwambie komaa kwenye lango lako, iko baraka.
Acha kukata tamaa, acha kuogopa, komaa.
Wamheshimu Mungu wako. Dawa ni moja tu, komaa na wokovu ulionao. Hata kama hujanywa soda siku tatu, unakutana mchezo bwana, soda hii hapa. Wewe komaa na imani yako.
Soda ni kitu gani?
Nilikuwa bila sema amen kwa nguvu. Umenitia moyo sana. Kaa chini, endelee nini? Wana wa Israeli wanahangaika, wanafadhaika, maadui wanakuja nyuma na wana bunduki, wao hawana kitu, wana kondoo na ng'ombe na mbuzi, wana masanduku na mabegi, alafu wanaenda nchi ya mbali. Njiani hali ni tete, kuna mawe, maadui wanakuja na farasi, wanakuja na bunduki.
Bwana anamwambia Musa, waambie wana wa Israeli waendelee mbele, msiogope. Na mimi nataka niongee na wewe, pamoja na hali yote ya hali ya hewa, hali ya siasa, hali yoyote mbaya, mimi nakwambia tunaye Bwana mabwana. Endelea mbele, songa mbele. Upo katika safari wewe, upo katika safari wewe, endelea mbele, usiangalie nyuma, songa mbele.
14 kama sikosei. Kutoka 14 ili imerejea mara moja. Kutoka 14 mstari wa
Bwana atawapigania ninyi.
anzia ule mstari wa 15.
Bwana akamwambia Musa,
Bwana akamwambia Musa, mbona waambie wana wa Israeli waendelee mbele.
mbona unanililia? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele.
Niko mahali hapa nikutie moyo.
Hata kama lango lako limechelewa kufunguliwa, wewe usibabaike, endelea mbele kugonga, endelea mbele kukomaa, endelea mbele, uwe king'ang'anizi mpaka lango lako la biashara linapochomoka.
Kule anaweka ngome ngumu kama mlango haufunguki. Anahimiza maadui mabaya yaje kwa kasi juu yako
Ili akuandae ajenge imani.
Angalia andiko hili, anamwambia Musa,
msinililie mimi, songa mbele.
Hapo hapo anamwambia, angalia wale maadui zenu nitawafanya moyo kuwa mgumu, wazidi kuwafuatilieni ninyi, ili wawatie moyo, yani wawatie mwendo haraka, wayafikie baraka zao. Maana wale watu walikuwa na tabia moja kwenda nyumbani kwa Bwana kwenye nchi ya ahadi katika hali ya kusuasua, wanatembea wanaangalia nyuma, jamani vifukuso hapo, jamani nyavu, jamani makande, hii maneno mengi. Mungu akaona hawa dawa yao Farao akalie mgongoni. Na Farao alikuwa mjanja kweli, anakaa mgongoni na ni mtutu namna hii. Mimi mwambia hata kama wewe mlemavu, wewe mwenyewe unatembea.
Unakwenda tu, utakwenda, hakuna kudeka, hakuna kulinga, hakuna kusema nimechoka leo sitembei. Utatembea tu, nasema utaenda tu kwa mtutu, utaenda tu. Na hata leo hii maombi yangu na dua, madamu uko mahali hapa, utakwenda tu, utaenda tu. Naongea na mtu mahali hapa, utajenga lakini utakwenda tu.
Yako, kwenye vipawa vyako, kwenye njia zako,
usikate tamaa.
Mabinti mpo? Mtu amekuahidi nitakuoa wiki ya kwanza, mwezi, mwaka, usikate tamaa. Bwana anataka kukuheshimisha. Sasa bwana nitakuoa wiki ya kwanza tumeshajipeleka. Unakuwa mfanya nini? Utapigwa makofi. Hakuna kukutetea. Kama kana binti mwambie usikatishe ruti yako. Haleluya. Vijana mpo? Mwangalieni kaka yenu Yusufu. Alikomaa, lakini majira yalipofika Yusufu alioa kwa heshima. Haleluya. Lakini maisha ya Yusufu yanatuelimisha, yanatufundisha, yanatukumbusha mbali. Alikomaa. Halo? Mahali popote tunapokaa kwenye maisha ya wokovu, mpendwa, komaa. Hata mimi nayeongea nina mambo napitia,
ninakomaa.
Na sio mimi tu, hata Kristo mwenyewe
alikomaa. Jifunze kukomaa mwanangu. Mambo ya kiroho yanahitaji kukomaa. Mambo ya kiroho yanataka usimame imara. Mambo ya kiroho yanataka kuamua. Mambo ya kiroho sio kucheza cheza. Hey!
Mambo ya kiroho leo upo, kesho upo. Hapana. Mambo ya kiroho. So leo upo, kesho haupo. Toa kazi sana ticha Pedro. Peke yako umenielewa. Nione baada ya ibada upate soda ya baridi.
Mambo ya kiroho ni maamuzi magumu, hayahitaji mjadala, hayahitaji kikao. Kikao unacho wewe mwenyewe moyoni mwako,
asikuamulie mtu mwingine. Kikao unacho wewe mwenyewe kwamba hata nisimame na Mungu mia kwa mia au hata niende kwa shetani, wewe mwenyewe. Lakini nakushauri kama Bwana alivyomwambia Musa,
waambie wana wa Israeli njia ni nyeupe, waende mbele. Ndiyo kuna lango limefungwa lina maji, lakini Musa, angalia, inua fimbo juu.
Mimi nakwambia milango ikifungwa Mungu ataongea tu. Hata kama limefungwaje Mungu ataongea
Madamu
unalitia jina la Bwana. Narudia tena,
madamu
unalitia jina la Bwana na lango lako limefungwa, usiogope, yeye atafungua.
Piga garagaza, omba usiombe, madamu
unalitia jina la Bwana,
lango lako
lazima Bwana atalifungua tu. Petro hakumwambia Bwana niko humu ndani, hapana. Petro lako, lakini kanisa liliomba. Na pale wakati anaomba hawajaandika walikuwa wanaombea nini, walisema tu kanisa lilikuwa linamwombea nani? Petro. Angalia, Petro yuko gerezani, kanisa liko wapi? Mbali, au ile nyumba iko wapi? Mbali. Wanaoomba wako mbali na wanaomwombea.